Hii ni PMTV Sports Updates. Well, unafahamu hapa ni mahali pekee ambapo unakuwa unapata zile taarifa za yale ambayo yanakuwa yanaendelea kujiri kwa takribani siku nzima, mambo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa kadri ambavyo yanakuwa yanaendelea kutokea. Sauti ya Petro Mzigu ni sauti ambayo inakuhabarisha, inakuchukua wewe kutoka hapo ulipo na kukupeleka kimawazo na kifikra mpaka kule mitaa ya Msimbazi. Huko kuna nani? Utakuwa unafahamu fukuto la usajili bado linaendelea kwa klabu mbalimbali nchini. Hii ni kwa sababu imesalia miezi michache tu dirisha la usajili kufunguliwa rasmi na wachezaji kuanza kuingizwa kwenye mifumo, lakini yale masuala ya maongezi na makubaliano mengine yanakuwa yanaendelea kufanyika kuanzia hivi sasa. Mwana Simba huko unaambiwa lazima yafanyike maamuzi magumu. Hivyo ndivyo ambavyo Simba wamemwambia wakala wa mastaa wawili Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Kibu Dennis achague moja au akose yote. Wakala huyo ameambiwa achague ama ambakishe Kibu pale Msimbazi ili wamnunue Nondo kwa pesa nzuri, au wamwache Kibu aende Yanga na wao Simba wamnunue Nondo kwa pesa ya chini. Sasa hapo ndipo wakala huyo wa wachezaji hao Carlos Sylvester alipobaki akikuna kidevu. Unaambiwa iko hivi, mabosi wa Simba watakuwa na kikao leo na wakala wa wachezaji hao baada ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Azam FC kwa ajili ya kujadili dili la Mwamnyeto kutoa Msimbazi, lakini pia kwa sharti la kumbakisha Kibu anayewindwa na watani zao Yanga. Hivi karibuni gazeti la Mwanaspoti liliripoti kuwa Kibu yupo kwenye rada za kuwindwa na Yanga na mambo yakienda vizuri atasaini mkataba wa kuitumikia timu hiyo msimu ujao, lakini Simba wanakomaa abaki, ingawa presha zimekuwa ni nyingi kutoka ndani na nje ya klabu. Viongozi wao wanadai kwamba kuna presha za makusudi za kuwatumia mpaka watu wa ndani ya klabu kutaka mkwanja wa thamani na thamani ya Kibu iongezwe kiaina. Lakini picha limeanza upya baada ya Simba kuonyesha kutokubaliana na Kibu kwenda Yanga, hivyo imempa mtihani mzito wakala wa wachezaji hao kuhakikisha wote wawili wanacheza Msimbazi msimu ujao, yani Mwamnyeto pamoja na Kibu Dennis. Ingawa Yanga nao wanaona kama kuna udalali wa kisirisiri kutaka kuipandisha thamani na dau la usajili mpya wa Mwamnyeto, ingawa wanajipa kiburi kwamba haendi kokote. Simba wao wanapambana kuhakikisha Kibu licha ya kwamba hana namba za kuvutia uwanjani, lakini anasalia Msimbazi, kwani kwa mastraika wazawa bado anaonekana lulu na wakimuuzia adui itakuwa ni hatari kubwa. Alipotafutwa wakala huyo alisema ni kweli amepokea ofa kutoka Simba na Yanga na wanaendelea kuzifanyia kazi. Timu ambayo itafikia maslahi basi itafanikisha saini ya mteja wake, ingawa lolote linaweza likatokea. Lakini kwa upande wa wakala huyo ainukuliwa akisema kwa pande zote mbili, Simba na Yanga, mazungumzo yapo na yanaendelea vizuri. Pia sio ofa hizo tu, zipo nyingine kutoka nje ya Tanzania, lakini hatuwezi kuweka wazi kwa sasa, alisema na kuongeza. Kwa timu zote mbili bado makubaliano hayajafikiwa, mambo yakienda sawa, moja kati ya timu hizo kila kitu kitawekwa wazi, mtafahamu, kwani mchezo wanaocheza wachezaji ni mchezo wa wazi, alisema Carlos. Kibu ambaye msimu huu anamiliki bao moja kwenye mechi za ligi kuu ni kati ya wachezaji wanaonekana wana bei kubwa sokoni, akaelekea kumaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, yani 2023-24. Kati ya timu zilizoingia vitani kuhitaji saini yake ni Yanga inayotajwa kupeleka ofa ya shilingi milioni 300, wakati Ihefu wao wanatajwa kuwa tayari kutoa ofa ya shilingi milioni 500 kwa mkataba wa miaka mitatu, lakini kwa awamu, huku waajiri wake wakiweka mezani shilingi milioni 300 lakini wakiitoa kwa awamu. Wakati Simba wakitoa sharti hilo kwa wakala wa Mwamnyeto, yeye Kibu anaonekana hataki kusalia kabisa kikosini, sababu zikitajwa ni kuchukizwa na kuchukuliwa kama mchezaji wa kawaida wakati amekuwa akipambana kwa ajili ya timu. Imeelezwa beki Mwamnyeto naye hataki kusalia Yanga baada ya kuona uongozi wa timu hiyo hautaki kumpa thamani yake, wakati ameisaidia timu hiyo kuyenyakua mataji mawili mtawalia ya ligi kuu Tanzania bara akiwa kama nahodha. Jina la Mwamnyeto kuhusishwa na Simba sio kitu kigeni. Agosti mosi 2020 Yanga iliwapiga bao watani wao kwa kumsaini mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili. Hivyo hivyo kwa upande wa Kibu, kwa mara ya kwanza anajiunga na Simba msimu wa 2021-22 Na akaifunga timu hiyo mabao 4 na kutoa pasi 3 zilizozaa mabao. Hayo ndiyo yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Kibu Dennis pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, wote wakionekana kuwa katika rada za mabosi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini nikumbushe tu kwamba kupitia pmbet.co.tz ni sehemu ambayo unaweza ukaingia na kujishindia gari aina ya Toyota EST kupitia promosheni kubwa ya Super Royal Sports. Hii utafanikiwa kwa wewe tu kuweza kuingia na kuweka ubashiri kwenye mechi zako, ukasuka mkeka wako, basi ukipata ushindi unakuwa umeingia katika eneo zuri kabisa la kujikusanyia point zinazokuwezesha wewe kujishindia fedha kila wiki, lakini vile vile kuingia katika promotion kubwa ya kushinda gari aina ya Toyota EST linalotolewa kila baada ya wiki 5. Petro Mzigu nilikuwa ni ukarabarisha hayo, lakini endelea kukaa nasi ili uweze kujuzwa mengi zaidi yanayoendelea kupitia PMTV.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.